Mpaka imefikia pointi mimi nimepata shida sana kuwakutanisha, kuhakikisha kwamba wanakutana kwenye kamba nne ambao ringi hiyo siku ya tarehe 9 mwezi huu, yani ni Jumamosi ijayo. Mbele yangu ukiwaona watu kama hawa nimewaleta hapa, manake nimewaleta wawaambie wananchi wamejiandaaje na wanathibitisha vipi katika kuwaambia wananchi kwamba walivyojiandaa. Kabla ya kuendelea kusambua zaidi, wacha nimwite Cosmas Cheka aongee na wananchi ili awaambie kajiandaje. Karibu Cosmas.
Ngoja nivue maani kwanza kabla ya salamu watu wanione vizuri. Habari za saizi ndugu zangu, waandishi wa habari, wapenzi wote wa boxing.
Watapigana.
Okay. Habari za saizi ndugu zangu, wapenzi wote wa boxing na waandishi wa habari wote mliokuwa hapa. Ngoma imeiva, yani ngoma imeiva sana kubili inataka ipuliwe watu wale. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, siwezi kuongea sana kwa sababu tutaongea kwenye pembe nne kwa sababu maongezi yakiwa sana itakuwa yote ladha ya mchezo. Ila napenda kuambia kwanza wapenzi wangu wa boxing kwamba niko safi, niko fit, nimejiandaa chini ya kocha wangu Daudi Muonzi na makocha wangu na watu wangu wote wa gym wanaonipa support, kwamba napenda kuambia hata waliokuwa mbali pia kwamba wajue nimerudi, nimerejea. Yani yale mambo yangu sasa leo, sababu ndio ukikaa sana, ukikaa nje kidogo boxing, watu wengine wanakuwa wanapenda ladha zako, watu waliokuwa kwenye boxing hawana ladha. Nimerudi, nimerejea na nitazidi kuonyesha ladha. Napenda kumwambia mdogo wangu kani kayavamia, sio kuyakanyaga. Yeye kuna kuyakanyaga na kuyavamia. Huyu kayavamia, yani kaingia chumba cha wanajeshi, afu yeye kavaa sare za jeshi, Yesu askari. Kinachofuata nini? Kuruka kichulachula mpaka basi. Ndio nitachomfanya huyu mtoto, ama kingine cha kufanya, sababu sina maongezi sana kuongea, kwa sababu najua anaongea sana. Kosi kanikimbia, Cosmas Cheka kanikimbia. Takimbia vipi mimi bingwa bwana? Bingwa za kumkimbia, akamkimbia, akamkimbia mtu ambaye hawezi kuwa bingwa, hajafanya maajabu yote kwenye boxing. Itakuwa ngumu. Sina uchungu na boxing, kwa lazima tumuoneshe boxing inavyochezwa. Ila najua kwa maongezi aliongea ainipa wakati mzuri sana kuweza kufanya mazoezi, kwa sababu najua kitu gani cha kufanya kwenye ringi.
Haya bwana, mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa nilikofikia. Nimemsikia maneno yake Cosmas Cheka, anaongea sana kama mwimba taarabu au vipi bwana. Nachopenda kusema siku ya tarehe 9 mwezi huu Cosmas Cheka ajiandae. Au vipi bwana? Hizo kauli zake zote zitamrudia yeye mwenyewe. Yaani nitampiga vibaya. Kosa na nguvu ya kumpiga sana Mpepeche. Hana maajabu yote Cosmas Cheka. Au vipi bwana? Nitampiga vizuri na watu wote watafurahi. Napenda mashabiki wangu waje siku kwa wingi waje kuona Issa Mpepeche afanya nini. Siku tarehe 9 katika ukumbi wa PTA 77 nitampiga kama bei Cosmas Cheka asumbui yani amalize raundi nasema yani. Naweka huo watu wote mtafurahi na mashabiki zangu wote, watu wangu wote Mwananyamala, Mwananyamala stand up, watu wote watafurahi. Cosmas Cheka nampiga vibaya yani. Kazi kazi. Kocha wangu Big Light kazidi kunipa maujuzi, niko fit, niko vizuri. Yani nimecheta kwa leo yani Cosmas Cheka asumbui. Hana maajabu Cosmas Cheka. Niko vizuri, nimejiandaa vizuri. Nitapiga kelele mapema sana Cosmas Cheka. Na imani hiyo na naongea hapa, watu wote wanasikia. Cosmas Cheka atafurahi. Kazi kazi, songee sana, ni hayo tu. Mapema sana maliza mechi.
Cosmas Cheka, waambie wananchi kwamba wewe umemwandaje kijana wako ambaye anakutana na gari gumu. Karibu Daudi.
Gari la tatu. Mimi nimemwandaa vizuri Cosmas Cheka. Namwambia Isa na Mpepeche nachomwambia. Akimpiga Cheka, mimi namkabidhi banda langu.
Eh?
Mimi nimemaliza. Sina sababu ya kuongea sana.
Rudia, hajasikia vizuri ukimpi.
Namwambia Isa na Mpepeche akimpiga Cosmas Cheka, mimi namkabidhi banda langu. Yeye na Big Light watakuja kuishi.
Kocha umesikia? Big Light karibu pale, kocha wa Issa na Mpepeche. Tuambie umemwandaje bondia wako na unamsikia?
Habari zenu mabibi na bwana, mimi naizungumza hapa ni Ibrahim Kamwe, nimezoeleka kwa jina la Big Right. Katika pambano la tarehe 9 mwezi wa 10, wale wasiokuwepo Dar es Salaam waliokuwepo wapi, mimi nawaambia wanunue kabisa tu mabando yao ya visambuzi vya Azam wapate kuangalia, kwa sababu itakuwa ni pambano zuri. Cosmas Cheka yuko na mwalimu mzuri Daudi Muonzi, na mheshimu ndugu yangu Cheka, naye anajua kwamba amekivaa kisiki kigumu, kwa hiyo na amejiandaa vizuri. Ila kwa Isa pambano hili hapa Kosi anapigwa, anapoteza. Na anapoteza kwa nini? Kutokana na kuwa dogo ana uchungu. Mmoja hajacheza muda mrefu na watu ambao wanamkimbia kimbia. Make Kosi karuka ruka we. Tumshukuru sana Kaike kwa kutukutanisha. Na Kaike lipambano kasema bwana, kama kuna watu walishindwa kuliandaa mimi nitaliandaa. Na kama wanasema Kaike sijui babaishaji, Kaike anafanya hivi, anafanya hivi. Jamani, Kaike katika pambano hili hapa amesimama, amenyoosha kila kitu kishamaliza. Ni tunadaiwa sisi tu tufanye kazi pale ulingoni. Tunamshukuru sana Kaike Siraju na kampuni yake kwa kutuonyesha ushirikiano mzuri ili pambano lifanyike. Cosmas, bwana, ukimpiga Isa na Mpepeche, mimi sina kitu kikubwa kama mwenzangu anaweka banda lake lile pale la ulisi.
Kocha.
Mimi naika gari yangu bwana, nayo Toyota Succeed mpya TDK,
Kocha, mimi gari ninayo sasa.
na kuongezea gari nyingine naweka hiyo nyingine utaifanya Uber na kuongezea mimi.
Kocha, mimi na gari tatu unajua. Asante.
Lakini kama ukimpiga yani, ukipigwa nadhani ambulance itakuwepo kubwa, ipo kubwa.
Tenda kuweka bunzo.
Sasa tumeandaa ambulance tatu, anasema ameandaa ambulance.
Ambulance haikosi.
Ipo pale. Tutakuja kukuangalia Muhimbili, nitakuletea machungwa.
Ndio wao wamejiandaa vya kutosha. Mimi maneno huwaga sina katika zaidi ya kuambia kamba nne ndo zitaamua nani atakaa na nani atakuwa bingwa, kwa sababu mechi yoyote ile iliyokamiwa sana zinazoumia pale gloves tu na sura ya mtu, na gloves ile na ohms watapigania ohms 10 hao. Ikifika target inafikaga hata kilo 50 kwa mara moja, ndio unasikia fuse zimechomoka. Kwa hiyo tunategemea lolote linaweza kutokea siku ya pambano. Jamani, mimi nawashukuru sana, ngoja nimkaribishe main card Dulla Mbabe. Nakushukuru sana Cosmas, nakushukuru sana Isa kwa kuja, kocha. Tutakutana kesho kutwa kwenye kupima, na Mungu akipenda tutapimia pale Las Vegas tarehe 8. Tarehe 7 tunampokea Alex Kabangu Airport. Waandishi nitawaomba tena tarehe 7 tukutane, tukampokea Alex Kabangu Airport kwa sababu anakuja kukutana na Jitubaya. Dulla Mbabe. Dulla Mbabe, njoo huku. Njoo uambie wananchi kwamba wewe ni kiboko ya wageni kweli au la. Bwana, mimi napenda kumzungumzia wasifu wake Dulla Mbabe kwa jinsi ninavyomfahamu. Dulla Mbabe ana historia. Sogea karibu hapa bwana. Vipi? Uko poa?
Oya.
Bwana uko fresh? Kazi kazi.
Kama kawaida ile ile.
Karibu kae.
Asante.
Namalizia kidogo Dulla Mbabe. Dulla Mbabe katika historia, mimi ni kwa nilivyokuwa pambano la Mada Maugo nilimwambia mzee wa 3. Manake Dulla mkono wake wa kulia kama wajini, angekuwa mtoto wa Kitanga tungesema kachanjia muku. Alopigwa na light ya Dulla amna mtu alowahi kusimama. Ukimzunguza sijui China kule kakaa raundi ya 3, sijui Thailand raundi ya 3, Cheka raundi ya 7 Sijui juzi bahati mbaya raundi ya kwanza. Kwa hiyo unakuta kwamba huyu mkono wa kulia afu sijui ngumi anapigaje, sijui Cuba style hata sielewi yani. Haraka anafyatua taya, mtu anakuwa anapoteza fahamu. Biashara kamaliza. Dulla, waambie wananchi wewe ni kiboko ya wageni, na kishukuru tunakutana na mgeni mwingine Alex Kabangu, jitu lenye miraba mingi. Unawaambiaje wananchi?
Cha kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri, niko salama. Namshukuru promoter Siraji Kaike na nashukuru K4S Security kwa kutudhamini vile vile. Napenda kumshukuru kocha wangu Omar Dame Pelege na Isaac na management yangu yote ikiongozwa na Dr. Saidi Bakwata na David Antanas Kapungu. Naweza kusema mkulu kumwao. Tukutane tarehe 9, ni kesho kutwa tu hapo. Siku zimemara. Alex Kabangu aliponea kama mwaka mmoja dhani uliopita. Kwa bahati mbaya kuna mambo kidogo kaingilia kati. Alikuwa kashakuja Tanzania kupambana na mimi. Kwa bahati mbaya kidogo kuna issue zikatokea, ila sasa hivi amekuja na atanikuta na anachokitafuta atakipata. Ila napenda kuwashukuru tu kama mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, na namshukuru ndugu yangu kaka yangu Niki wa pili akiniweka kambi ya kutosha, na nampenda kumshukuru diwani Songolo Mnyonge, na vivyo napenda kumshukuru kaka yangu ndugu yangu mbunge wa jimbo la Kinondoni Abbas Tarimba wakinisapoti kwa kutosha. Mimi nataka kusema tu kwa sasa nimebadilishwa jina, Wazalamu wanaita jina jipya, wananiita Dungu da Mwaka wa Kwela Utigise. Tukutane tarehe 9. Afile munu yafile munu acholile. Asanteni.
Ya, huyo ndo Dulla Mbabe akiongea lugha anayojua yeye mwenyewe, make mimi kujua sijui kilugha hiyo. Kwa hiyo kwa wapenzi wa boxing Tanzania, kwamba waliokuwa mikoani, tarehe 9 imekaribia, anza kununua kisembuzi chako saizi, kilipie ili uweze kuona fight hii na michezo mingine inayorushwa na Azam TV, kwa sababu kuna mpira, kuna michezo mingi sana utapatana utaikuta huko. Mimi sina budi kuwashukuru waandishi wa habari wote mliojitokeza kuja kuchukua habari hii na kuwafikishia wananchi, ili kwa sababu waone katika upande wa michezo waendelee kusupport. Kadhalika napenda kushukuru wadhamini wangu Azam Media na K4S Security na Mkwabi Supermarket kwa kutusupport kuhakikisha ngumi zimeanza, wadhamini wameanza kuingia, na hakika tukiendelea hivi na waandishi wakitushika hivi tutauzidi mpira, maana katika michezo yoyote mimi nasema ngumi iko namba 1, japo mpira una promo kubwa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuweza kufika, na nachotaka kuambia pambano hili litafuatiwa na mapambano mengine matano. Pambano la pili itakuwa kati ya bondia Juma Misumari akikutana na Seleman Tolu. Hii ni vita ya Dar es Salaam na wa Morogoro, sijui kitatokea nini pale. Kadhalika kuna Lulu Kayage anakutana na Agnes Kayage. Hawa ni wanadada, na hawa kwa sababu wao walikuwa na issue kama kina Cosmas, wanakimbiana. Matokeo yake nimekuja kuwapata kwa shida baada ya kutumia mbinu nilikuwa nazijua nikafanikisha, siku hiyo watakinukisha. Kadhalika kutakuwa na Ajemi Amani, yeye atakutana na Segu wa Dodoma. Hii ni mechi kali sana ambayo najua pia mtaiona siku hiyo. Pia kuna pambano jingine la Filipo Hokoroko. Pambano hili yeye anakutana na Mwita. Hii ni pambano la middleweight. Unajua kwa sababu sasa hivi lazima tutafute middle, kwa sababu unaona hawa jamaa wanakimbia. Dulla baada ya miaka 5 mbele anaweza kuambia nimestaafu, naangalia maisha yangu mengine. Kwa hiyo tunatengeneza vipaji vipya. Kwa hiyo tukutane tarehe 9 mwezi huu Jumamosi ijayo pale PTA Hall, uangalie fight ya kibabe, fight ya kimataifa, na mgeni rasmi atakuwa meya wetu wa jiji Kumbi la Moto, Mungu akipenda ndiyo atakayekuwa mgeni wetu rasmi. Kwa hiyo karibuni wote. Mimi kwa leo nimemaliza.
Kauli yangu ya pili naongea. Waswahili wenyewe na methali zao wanakwambia kwamba shetani akizeeka anakuwa malaika. Huyu bwana alikuwa shetani, sasa hivi amezeeka amekuwa malaika. Deni limebaki kwe mabondia, ameshamaliza mizizi yote ya fitna. Bwana, afile munu.
Bana.